Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama Suhaila alivyosema, mafunzo mengi ya Kiswahili ya kijamii haswa kwa mwanamke yamepotea sana, kwa sababu mafunzo yetu ni kutokamana na mama zetu, nyanya zetu, na tukiwa majumbani, wakati ule tuko majikoni tukipika, mafunzo mengi yatokea pale, na si mafunzo ya kupika peke yake, ni mafunzo ya namna ya kuwa mwanamke katika nyumba yako na mwanamke katika jamii pia. Lakini katika modernization, hapa nafikiri huwa kidogo nina mushkil na wanawake wenzangu, ni kwamba japo tutakwenda na modern times, tusisahau kule tulikotoka, na zile mila na desturi pia tusiziwate tukazisahau. Lakini mila na desturi gani? Kweli tuna mafunzo ya kina nyanya, tuna mafunzo kutoka na kina mama, lakini tunaposonga mbele twavuta zile mila na desturi ambazo zatujenga na kutukuza, ama sivyo? Hazitukuzi kijamii kututenganisha na jamii yetu, itukuze ili na jamii nayo tukue nayo, ama sivyo? Sasa with modernization tumekosa mambo mengi yale yatokana na mila zetu. Utapata wazungu waje wakitafuta mila za Kiswahili huku, lakini sisi wenyewe hatuzitaki. Mimi leso sijui kuifunga kibubwe. Nani ana leso nyumbani hapa? Mimi na gora mbili, moja ya kuswalia, moja ya watoto. Leso ilikuwa na thamani yake, ni ukiwa na leso nyingi mwanamke basi wewe unaonekana ni tajiri. Sasa ni ukiwa the smartest phone you have ndo tajiri, ama sivyo? Sasa what happened with modernization? Waswahili wasema mkata asili ni mtumwa. Sasa sisi tunkuwa watumwa wa mila nyingine. Mila zetu sisi wenyewe hatuzitaki, sivyo? Ha? Na kila usemacho utaambiwa nini? Awe nawe wata Uswahili. Sasa tuntukanwa sana mpaka nkuwa ile mila na desturi tu hatuitaki tena, sio? Kwa sababu kila kitu kibaya kinkuwa associated na Uswahili. Lakini tutatukanwa ikiwa mwatumwa kwa sababu hatujui thamani ya kuwa Mswahili. Ile pride ya kuwa mimi ni mwanamke wa Kiswahili, mimi ni Mswahili. Lakini usini associate na kadhaa wa kadhaa wa nini. Maana kila siku tuambiwa, ukipata wanawake wagombana utaambiwa nini? Waswahili wale nao. Lakini how many English movies tuangalia na sinema za Kihindi na mambo ni hayo hayo majumbani? Haswa hizo za Kihindi muzipendazo, sivyo? Kwa hivyo kutaka kujua mila na desturi kutoka kwa kina nyanya, kina mama ni muhimu tupate kujua na sisi watoto wetu tutawapa desturi gani na mila gani kwenda mbele. Kwa hivyo kuziwata zile mila na desturi hutupata sisi ni kuwa hatujijui. Kizungu tunasema loss of identity. Watu wangapi Coast sasa hivi wana loss of identity? Hamujijui. Lakini hatujijui kwa kuwa ile identity yetu tumeikataa. Ama sivyo? Now with the coming of Arabic cultures, ile Kiswahili na Kiarabu kutangamana, hamujui tofauti ya upi ni Uswahili, upi ni Uarabu. Sivyo? Ama Waarabu sasa sote Waarabu, Waswahili, Wahindi, sote huwa Waswahili sasa, sio? Ama sivyo Sheikh? Maadamu tunkuwa hapa, japo mzaliwa ukuzaliwa, mimi nikimpata hata mtu wa bara nikimwambia how long have you been here for? Kiniambia 15 years, naambia ushakuwa Mswahili sasa wewe. Kwenu ni hapa. Ama sivyo? So back to jikoni, Fathia manake leo nirudisha jikoni. Nani ashaambiwa na mdomo ka kifumbo? Kifumbo nkipi hapa? Tukiwa jikoni, what lessons do we learn ya kifumbo? Kwanza ukiambiwa mdomo ka kifumbo huwa maanisha nini? Mdomo wako ni mrefu au sivyo? Sio? Ndio hayo nyanya kufundisha watakuwa na mdomo mrefu, usiwe na mdomo wa kifumbo. Lakini kifumbo pia kina utamu wake.
Twakamulia nini kwenye kifumbo? Nazi. Nazi yatupa nini? Tui latupa nini? Twapikia nini tui? Wali. Mkate wa nini? Mkate wa sinia, vibibi, au sivyo? Ha? Matango. Sasa Kiswahili utambue usiwe na mdomo mrefu kwa kifumbo. Lakini in modern times Kizungu ukiambiwa una mdomo mrefu it means you are inquisitive. Kiswahili ukiwa na mdomo mrefu kwa kifumbo ni fidhuli. Au sivyo? Eh? Sasa we can retranslate our cultures positively. Ukisema mtoto wa kike ambaye anapigania haki zake, ukiwa nyumbani ukipigania haki yako kisawa, si kwa ufidhuli kama mdomo wa kifumbo, eh? Lakini kwa makini, kwa utulivu na ukawatukulia wazazi kwa ule utaratibu unavyotakikana, eh? Kama vile ulivyo ule mkate wa sinia na utamu wake, eh? Na ile sponginess ya ule mkate wa sinia, si mambo yaweza kwenda vizuri. Kwa hivyo translating of cultures can be retranslating them positively. Mtoto wa kike badala ya kuitwa fidhuli aitwe nani? Inquisitive. Sivyo? Maanake ajitetea haki yake. Na I think for a long time maybe hiyo ndio ilikuwa ni hatujaelewa kwenye culture zetu za Kiswahili kwamba mtoto wa kike pia ana haki zake. Na katika kutanganya kwa dini imepotea in between ile culture na religion, ama sivyo? Lakini ni muhimu kwa sasa kurudi nyuma tukakaa tukaangalia zile mila na desturi zetu, uzuri wapi uko wapi na ubaya wake uko wapi, tukarekebisha. Si kutupa kila kitu kabisa. Situpe jongoo na kijiti chake, au sivyo? Kwa hivyo kabisa culture ya mtu mwingine yapita ndia, si yetu, ama tutaitwa watumwa. Uteo watufundisha nini? Ama hamjui uteo wapi? Hawa watoto wa siku hizi wote hawajui uteo ni nini. Huwa utaji uteo, au sivyo? Uteo tuutumia kufanya nini? Ile art ya kupepeta ule mtele ni kutoa taka, ukadondoa ukatoa na mawe, au sivyo? Kila chombo cha Kiswahili in essence kwenye jiko lina funzo katika maisha ya tufundisha. Kupepeta mtele ukatoa taka na ukatoa mawe, ukabakisha ule uzuri wa maisha yako peke yake, ama sivyo? Eh? Kwa hivyo mkenda mkiolewa ama mkenda kwenye maisha yenu, muwe kama huu uteo. Mtele ndo maisha yenu. Kutakuwa na mazuri, kutakuwa na mabaya, ama sivyo? Lakini upati mtele ukasema na umwaya wote nitaka naandaa mimi, lakini sivyo? Ni ujue namna ya kupepeta maisha, utoe yale yasoridhika kwenye maisha yako, uwate yale ambayo yatakupeleka mbele, ama sivyo?